Katika eneo la Bombolulu, eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa nchini Kenya, Shamsa Abubakar Fadhil maarufu kama Mama Shamsa anasubiriwa kwa hamu na ghamu baada ya kuwasili kutoka mjini Dubai katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Mama Shamsa ambaye ni mwanaharakati wa mambo ya usalama na amani alitangazwa kuwa mshindi wa tuzo ya mwaka huu ya Zayed for Human Fraternity inayotolewa kwa watu ama mashirika yanayoongoza kwa vitendo kuleta mabadiliko miongoni mwa watu mbalimbali katika jamii kutokana na juhudi zake za kuwasaidia vijana kutoka maisha ya uhalifu na itikadi kali pamoja na harakati za kukuza uwezeshaji wa wanawake nchini Kenya. Safari yake ni ya miaka mingi, lakini tangu mwaka wa 2018 baada ya tukio la vijana 7 wa genge la wahalifu kuuawa, Mama Shamsa amekuwa akifanya kazi kubwa ya kuwarekebisha tabia vijana waliojiunga na magenge hayo ya uhalifu na ugaidi, na kwa kiasi kikubwa amefanikiwa.
Nikaanza harakati za kuhakikisha polisi na hawa vijana wasiosikia, kwanza kuna uwiano, kwanza kuna maelewano, na jamii iwakubali, tutafute njia, kwa sababu hatuwezi laumu yule mtoto peke yake kuwa amepotea. Sisi kama jamii tumechangia mazingira ya yule mtoto kupotea.
Kupitia ushauri nasaha na kwa kushirikiana na taasisi za elimu, Mama Shamsa amehakikisha vijana walioacha shule na walio katika magenge ya uhalifu wanapata ujuzi wa kuanzisha biashara tofauti.
Watoto wa sasa wengi hawana hope, wame lose trust, wame lose trust na government, wame lose trust na society, na wao wenyewe wame lose trust in themselves. Turegeshe trust kwa wao kuwa kwanza waweze kujiamini, waweze kufanikiwa na wanaweza kuishi kama watu wengine.
Alfan Ali Alfan ni mmoja kati ya vijana waliookolewa na Mama Shamsa alipokuwa karibu kujiunga na kundi la kigaidi la Al-Shabaab baada ya kukosa kutimiza ndoto zake za kikazi, na hivi sasa anajishughulisha na mambo ya kueneza amani katika wodi ya Ziwa la Ng'ombe katika eneo bunge la Nyali hapa Mombasa.
Mara nyingi nilisema hata kama nitakuwa nimekufa, lakini familia yangu hiyo inaishi vizuri, wamepata nyumba nzuri. Kidogo nimewacha mahali ambapo sipo pale walipo leo. Hilo ni jambo ambalo lilikuwa limeniteka sana. But kwa bahati nzuri, kuna wakati nilikuja nikapatana na Mama Shamsa kwa forum. Alikuwa anaongelelea jinsi gani watu wanajinasua na jinsi gani watu wanaweza fanya vitu tofauti na uhalifu na uhuni. Na kwa wakati ule alikuwa anaongelea umma, lakini katika maongezi yake nilisikia ni kama alikuwa ametumwa kwangu.
Christine Lukose ni mwathiriwa wa ubakaji ambaye alilazimika kutoroka kwao baada ya mamake mzazi kupuuza masaibu yake. Ilimlazimu kutafuta usaidizi kutoka kwa Mama Shamsa ambaye amemsaidia kwa hali na mali na kumkuza hadi sasa. Christine sasa pia amejiunga katika harakati za uhamasishaji wa amani na usalama pamoja na kuwa mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu. Tuzo hii ya Zayed inakuja na kitita cha takriban shilingi milioni 61 ambazo Mama Shamsa ananuia kutumia baadhi ya fedha hizo kuinua jamii yake kwa kufadhili mashirika na vikundi vinavyoongozwa na vijana na wanawake katika siku zijazo.